ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتحنن وتكرم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ni furaha kubwa, furaha isiyoelezeka itokao ndani ya nyoyo zetu kuona nyota za uongofu hapa mjini Tororo bilkhusus, na kuonyesha ushirikiano wa karibu sana nyinyi kwa nyinyi katika mazingira kama haya. Ni furaha kubwa kwa hakika, na furaha hii hatupati lugha ya kuweza kuieleza. Na upokezi tangu tulipoingia jana, jazakumullahu khairan. Siku zote safari huwa ni qit'atu min al'adhab, safari ni sehemu katika adhabu. Unaona uchungu kumwacha mke wako na watoto wako, unaachana na mji ulioizoea na hali ambazo umezizoea. Isipokuwa safari hii sisi tunapokuja kwenu huwa tuna shauku, tuna hamu, lini tena tutakwenda zetu safari ya Uganda, bilhusus kukutana na ndugu zetu Tororo. Kwa hivyo tutatoka nyumbani hatuhuzuniki, tutatoka tufurahika, tofauti na safari nyingine. Safari ni qit'atan min al'adhab kama tulipoelezeni, lakini tunapowajilia nyinyi tunaona raha, na ni kwa sababu ya nyoyo zenu. Nyoyo zenu ni safi, nyoyo zenu ni nzuri, nyoyo zenu kabla mjatufungulia milango yenu kutukaribisha, tayari mlikuwa mshatukaribisha katika nyoyo zenu, na ndio mahala pakubwa ambapo ndio mahali nadhratillahi subhanahu wa ta'ala, ambapo Mwenyezi Mungu anapotizama ni moyo. La yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu zikoje au mili yenu ikoje, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zenu ziko vipi. Na moyo unaposilihi, unapokuwa mzuri, ndio moyo utakaoweza kupata faida kuingia katika dari inayojulikana Dar es Salaam, nyumba ya salama ya amani, lakini kwa sharti illa man ata Allaha biqalbin salim. Ili uingie katika nyumba ya salama ni lazima uwe na moyo wa salama. Kwa hivyo tumefurahi sana kwa namna hatuwezi kueleza. Tulioko mbele yenu, kwa wale ambao kwamba pengine ni wageni, sisi ni ndugu zenu, watoto wenu, vijana wenzenu. Hatukuja kuja kusomesha wala kuja kuwagawanyia chochote ambacho kwamba pengine tunacho zaidi yenu, la, lakini uhakika wa mambo tumekuja kustafidi kutoka kwenu, tunakuja kusoma kutoka kwenu. Husnu dhani yenu ni kuwa tujaribu kusema chochote ambacho tunacho ili tushirikiane pamoja, lakini lengo letu hata kama si kuzungumza, kufika Tororo ni somo tayari imetutosha sisi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atawajaza kila la kheri. Safari hii tunao sura kidogo mpya kwenu nyinyi, lakini wamo katika Generation of Peace, Jilu Salama, na alhamdulillah kwa dua zenu na macho yenu mazuri tumepanda daraja kidogo Kenya. Tulikuwa ni group ya society, lakini sasa tumepata shahada ya CBO na inshallah tunatarajia tutapata shahada ya NGO katika masiku yanayokuja. Aliyoko kuliani kwangu ni mzee wetu, mwalimu wetu, ndugu yetu Fadilat al-Ustadh Al-Anwar, na huyu basement yake sana iko Kisumu, lakini ushirikiano wetu sisi na yeye ni mkubwa mno. Hata kabla hatujapanga chochote kuja Tororo, tunashauriana, Na kama mnavyofahamu, tukimaliza safari ya Uganda tunaingia Kisumu na Western. Kwa hivyo yeye ndiye amechukua jukumu la kupanga kila kitu katika sehemu za Western. Kwa hivyo anasahilisha safari zetu kwa namna kubwa sana, na Mungu amjaze kheri Fadilat al-Ustadh Al-Anwar. Aliyoko baada yake ni maarufu hapa, hata nina shaka pengine mshampa mtu wa kumfanya aje aje sana
Muhammad.
Etu Ustadh Hamza, yeye si mgeni hapa, na ndio jana nilipokaribishwa kwa lugha ya Kiganda, yeye ndiye alinifanyia tarjama, kwa hivyo ikanifanyia wasiwasi, amejua vipi huyu, isipokuwa ana kile tunachosema al-qamus an-natiq. Kuna dictionary siku hizi za kuzungumza, kwa hivyo nafikiri anao mmoja nyumbani. Mungu amjaze kheri, tuko naye. Baada yake yeye ni pilot wetu na ndugu yetu, na katika da'wa hapendi kujitokeza sana, Fadilat Sayyid Omar Alhamid. Huyu si mgeni sana, lakini yeye anapenda kushika steering ili tukae na amani. Na wengine tukiingia kwenye gari kama mimi, sina haja ya kunipa Piriton. Ukiniweka kwenye gari dakika mbili basi nishapata usingizi. Kwa hivyo kwa amani yangu na salama yangu ni yule bwana ashike usukani. Mungu amjaze kheri. Na alokuwa baada yake ni Ustadh Mubarak, tunamuita Shureim. Ni imamu katika maimamu wetu katika mwezi wa Ramadhani. Kwa wale wanaopitia YouTube yetu ya Al-Huda ya Nairobi au Facebook yetu, utakuja kuona kila siku wanatuswalisha kwa qiraat na aswat ambazo Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, na azidi kumfungua kifua chake na ampambe, kwa sababu anapamba kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye safari hii tuko naye hapa. Aliyoko baada yake ni ndugu yetu Fadilat al-Ustadh Omar, tunamwita Darwesh. Huyu ukimwangalia kwa njia moja au nyingine utafahamu kuna nuru fulani amepewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunafurahi kuwa na yeye hapa. Tunaye ndugu yetu vile vile Ustadh Ahmad, huyu ni mwanafunzi wa university, na kama unafahamu Generation of Peace inao watu tofauti, ina maustadh ambao ni maimamu wengine, walimu wa madrasa, na pia vile vile ina madoctors ambao wamegraduate, ni madaktari wa hospitali, wengine kadha wa kadha wamechukua faculties mbalimbali ili kujaribu kutengeneza kitu kinachoitwa kwa jina la Jasadul Umma. Tunaye ndugu yetu mkubwa wetu ambaye nafikiri kwa hali ataingia sasa hivi, Fadilatu Dr. Mubarak Ahmed Awes, na inshallah taala nafikiri shughuli mbili akimaliza tutakuwa tuko pamoja na yeye. Kuna yeyote nimemsahau? Aiyo, Ustadh Ahmad kama nilivyoeleza ni ndugu yetu na yuko katika university, na mimi ni ndugu yenu Mahmud Mustafa. Karibuni inshallah Kenya, Nairobi, Kisumu. Al-Faqir. Al-Faqir wanamuita Mufakir hao kwa jina la mwalimu wangu, lakini Al-Faqir inshallah. Allah ibarik fikum. Na kwa heshima na ruksa yenu taniruhusu inshallah taala nizungumze maneno yanayotuhusu sisi kama dua. Na tukizungumza dua hatuzungumzi maimamu peke yake. Mtume anatueleza alayhi salatu wassalam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anatuambia mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kajasadin wahid, mfano wa waumini Waislamu katika kupendana kwao na katika kuhurumiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Hapa nataka kidogo tufunguke akili. Mtume akizungumza maneno, tunataka tuangalie mazungumzo, si kama mtu azungumza maneno, kwa sababu sisi ni umma dhati wahyi, sisi ni umma wenye wahi mbili. Wahi wa kwanza ni Al-Qur'an Al-Karim, Na wahi wa pili ni hadithi na mazungumzo ya Bwana Muhammad ambaye ameelezwa, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, maneno yake ni wahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tunapotizama maneno ya Bwana Muhammad tuyatazame biumqi nadhar, kwa kupeleleza vizuri sana, kama vile tunavyotekana tusome Qur'ani kwa kupeleleza, na vile vile maneno ya Bwana Muhammad tunatekana tupeleleze kwa makini, kwa sababu kufahamu maneno ya Bwana Muhammad ndipo kufahamu maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo anatuambia mfano wa waumini katika kupendana kwao. Unaona kuna mapenzi hapo. Katika kupendana kwao na katika kuhurumiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Utakuja kuona siku zote kunapozungumziwa masala ya taasisi, masala ya misingi, masala ya community katika Al-Qur'an Al-Karim, utakuja kuona kuna mapenzi na kuna kuhurumiana. Hata mwanamke, Mwenyezi Mungu alipomzungumzia mwanamke ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum min anfusihim khalaqa lakum min anfusikum wa min ayatihi, katika miujiza ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala mikubwa, an khalaqa lakum, amewaumbieni nyinyi wanaume, min anfusikum, khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbia wake. Ni kwa sababu wanawake walikuwa hawako. Wa kwanza alikuwa ni Sayyidina Adam, kisha Sayyidina Adam akaumbiwa mke kutokamana na yeye, min nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kwa hivyo Hawa mama yetu alitoka katika kipande cha mwili wa Sayyidina Adam, kisha akatengenezwa awe ni mke wake. Sayyidina Adam yuko peponi, ana haja gani? Ana haja gani ya mke? Lakini kwa sababu ya masala ya society, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa nini? Litaskunu ilayha, ili mpate utulivu. Kwa maana mume ambaye kwamba hajaoa hana utulivu, hata kama atadai ana utulivu, ingawa inaweza kuwa bila aksi. Ukipatana na mke ambaye kwamba hajajua mazingatio haya, utapata matatizo mara mbili. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Yule mke mara ya kwanza ni mapenzi, kwa sababu ni mzuri, ana umbo mzuri, ni msichana bado, mwacheza kibe, yaingia jikoni, waingia sitting room, watafutana, raha sana. Lakini baada ya miaka miwili mitatu akishazaa, ile picha ya uzuri yaenda ikipotea. Kwa hivyo yabaki rahma, haifutiki, si ati kwenda zako, la, yabaki rahma. Ndio nasikia mume anakwambia, mimi bwana simtaki yule mke, lakini mimi nimezaa naye, nina watoto, rahma. Mke anakwambia yule mume bwana, lakini nimezaa naye. Kuna rahma, kuna huruma. Vitu viwili hivi ni muhimu sana katika kupelekesha community na katika kufikia malengo ya maisha yetu. Kwa hivyo na muumini, kwa sababu sisi tunaishi katika human being is a social being, tunaishi katika society na kuna masala ya kuamiliana, ukaona kumetengenezwa kanuni. Mfano wa waumini katika kupendana kwao na katika kuhurumiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Mwili kuna kiungo muhimu kinaitwa roho. Kwa hivyo leo tuanze kuangalia katika community yetu, ikiwa Mwenyezi Mungu ametusifu kama mwili mmoja, roho ya community yetu ni nani? Roho ni tofauti na moyo. Kuna heart na kuna spirit, soul, alqalb wa ruh. Moyo ni hii shape inayoketi, ukimwambia mtu na I love you, kama haelewi kusoma maandishi, unachora ule mchoro eh? Vijana wanaelewa, alafu naeka na mshale cha, yani ni deadly. Mahaba yako ni kali sana, yanajua kushoot. Huo unaitwa moyo.
Ni kiungo muhimu, lakini kuna kitu kinaitwa arruh. Kwa hivyo ruh hadha aljasad, ruhu ya mwili huu wa umma wa Kiislamu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu
Kwa hivyo sisi tutakapokwenda, tutakapokuwa kama mwili mmoja, ruhu yetu ni nani? Ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kisha moyo, kuna moyo sasa ambao ina pump damu ikienda mwili mzima. Hii inakuwa ni katika ahlu beiti Rasulillah, nyumba yake na masahaba wake, ushaona.
sallallahu alaihi
Kisha kuna viungo muhimu, akili. Kwa tunahitajia wanazuoni. Tukisema jasadin wahid, tunahitajia scholars, na scholars si msikitini peke yake, tunahitajia faculties mbalimbali, tunahitajia wanasiasa, tunahitajia wanabiashara, tunahitajia wanaharakati, ili tuweze kutengeneza jasadi wahid. Hatuwezi tukawa na jasadi umma moja ikawa zote mrengo wetu ni mmoja tu, sisi ni mashehe peke yake. La, lazima tupate madokta. Tukiwa wagonjwa, we have a center, tutakwenda kule. Tukipata watu wamekuwa addicted na ugonjwa huu mbaya wa madawa ya kulevya, tuna rehabilitation people from our society, watu wanaofahamu dini vizuri wanajenga ule umma unakuwa ni kajasadi wahidi, kama mwili mmoja.
واحد
Kwa hivyo jasadi wahidi hii, ikiwa kiongozi wetu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tuna haja kufanya mobilization katika wanasiasa, katika barlamani, ni bunge, ni county, ni chief, ni nani, tuwe na team ambao watakuwa wanaweza kuketi katika umma huu, katika this nation, kama mwili mmoja.
صلى الله
Angalia Mtume anatueleza nini katika muwasafat. Anasema kiungo kimoja kikishtaki, mfano mimi nikakwenda mahali nikaumia kidole, usiku mzima mimi sitalala. Kidole kinahusiana vipi na macho? Kidole kinahusiana vipi na akili? Kidole kiume shauri yake, lakini ni jasadin wahidin. Unasikia kuna zile tunaziita CD4s, unakuja katika mwili kunakuwa na homa kali, zinatumwa katika kidonda fulani ili zisurround kuprotect germs isiingie, na hiyo protection ikanifanya mimi nisilale usiku, ikanifanya mimi nisifanye chochote, bali nikawacha kile ninachokifanya ili niweze kuitibu kidole changu au nitibu ugonjwa wangu au nitibu moja katika kadha wa kadha katika mwili wangu. Jasadi wahid. Sisi tuko hivyo, tuzungumze ukweli wa mambo. Katika umma wetu wa Kiislamu tuko hivyo. Ina maana hatukufahamu maneno ya Mtume Muhammad,
صلى الله عليه
na ikiwa hatukufahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad ni hatari, na ikiwa tumefahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad na hatukuimplement ni hatari zaidi. Kwa hivyo matatizo yanayopatikana hapa na pale ni katika kutofahamu maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mimi nitazungumzia kadhia fupi inahusiana na wahda, unity. Na sisi ndio viongozi ambao sisi ndio sura miongoni mwa sura muhimu katika kiungo cha hichi kiwiliwili tunachokizungumza. Kwa hivyo leo mtu wa kawaida anaponiona mimi kama imamu, maadili yangu si mazuri, anasema kwa nini mimi ni contribute katika community while the leaders of the community they don't even care, hawajali. Mimi ikiwa ni shehe natukana matusi mabaya, ni shehe na keti na mke wangu kwa hali mbaya, nikiteta na mke wangu hata majirani wanasikia. Ni picha gani tunaitoa kwa wale ambao kwamba tuwavuta waingie katika mwili huu ambao mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao na katika kuhurumiana kwao kama mfano wa mwili mmoja ambao mashehe na viongozi hao ndio katika frontline. They lead, then the others follow. Wao ndio wako mbele kisha wengine wafuate, lakini maadili yao yanaonyesha la, they are not ready to create a good form au formula ya kuweza kuleta muungano mzuri katika aljasad alwahid.
Tukizungumza unity, hatuna maana tuswali katika safu moja, wala haina maana misikiti yote iswali nyuma ya imamu mmoja. Kuna maana amik katika masala ya unity, na hapa nitakueleza kadhia kadhaa katika masala ya unity. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatumilizwa Makka, ameishi ndani ya Makka katika umri wake, ana turn 40 years, fard wahid.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anamjilia Sayyidina Jibril, anamwambia umepewa risala, iqra, soma, wewe ni mtume wa Mungu. Mshtuko wa kibinadamu, anashikwa na homa, anakimbia kwa mke wake, anamwambia nifinikeni, mimi nina homa, nina jambo si la kawaida limenitokea. Mke wake anamfunga, anamfinika, kisha baada ya muda anakuja anaambia, ya ayuha almuzammil, ewe uliojifunika, haya inuka, kazi yako si kulala, inuka ya Rasulullah, nenda ukawatoe watu katika giza, nenda ukawafundishe watu unity, ukawafundishe watu equity, ukawafundishe watu zote katika maadili mema, toka. Mke wake akiingia nyumbani anamuona Bwana Mtume Muhammad, nimemwacha apumzike, apumziki tena. Anamuuliza, malak, una nini? Anaambia, mimi nimejiliwa na Jibril alayhi salam. Sasa ndo habari mbaya sasa. Si jana nimeambiwa ikra, leo nimeambiwa nitoke nianze kutangaza amani, nitangaze uwiano. Na sasa unangoja nini? Mke wake anamuuliza. Na hapa ndio role muhimu ya mwanamke kucheza katika nyumba yake. Wewe mwanamume umekwenda, umetafuta, umeshindwa na mambo, umetukanwa, ukirudi nyumbani stress, litaskunu ilaiha.
إليها.
Ukija nyumbani uko na stress, mke naye anakuzidishia stress juu ya stress, sio sakina. Mke akusikiza na nini mume wangu? Ah, usijali wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, tutashinda, ni marhala tu, ni stage. Anakucomfort. Unajua mimi nikibabaika kule nje ninao mtu atakuja kunicomfort ndani ya nyumba, anakwenda kwenye kifua chake, anaambia tulia, usifanye wasiwasi, mambo ni mazuri. Mtume anamwambia mke wake, ikiwa mambo ni mazuri, faman dha ad'u wa man dha yastajib, nitaanza kumwambia nani maneno haya na ni nani akisikia atakubali? Mke wake anamwambia la taqlaq, anza na mimi, anza na mimi ya Rasulullah, mimi nitakusikia na mimi nitakuamini. Angalia comfort ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad, anapata confidence ya kutoka nje. Ni fardhu karajul. Mbegu hii ya imani anaanza kuitia katika ardhi ya Maka. Ardhi ya Maka ilikuwa si mzuri, au wakati huo ilikuwa haina rutuba. Kila akiweka imani, anaweka watu katika Uislamu, hakuna hata mmoja anataka kumsikia. Fardhu. Na wengi wanaomwamini ni watu madhaifu. Wengi wanaomwamini katika wakati huo ni watu madhaifu. Kwa hivyo wale mabepari wanapokuwa na power, wanapoona wewe unamfuata mtu na ni against yetu, wanamwamini. Kwa hivyo kapata masahaba wengi wakaadhibiwa, kwa sababu wengi waliomwamini Bwana Muhammad hali zao zilikuwa sio hali nzuri, sio wote, lakini wengi wao katika hali hiyo ilikuwa sio nzuri. Mtume akaamrisha haya, tokeni. Wakaenda Habasha, na mahali ninapopataka ni hapa katika Yathriba. Yathrib ambayo sasa hivi ni Madina, ilikuwa kuna the pollution of the environment. Ardhi yenyewe ilikuwa ukifika utakuwa mgonjwa kwa sababu kuna pollution. Kama leo nasikia cities zetu they are not a good place kwenda kuishi, ingawa utakaa utapaka mafuta na nini, lakini factory zote ziko kule. Kwa hivyo kitu unachokivuta katika oxygen ni chemicals zinakuua, tofauti na mashambani. Mashambani hata chakula ni safi. Niliwaeleza hapa mwaka uliopita, tumefurahia mpaka chakula chenyu kwa sababu ni natural. Tunakula mpaka tunasikia ndani ya mwili kuna za kucheza cheza vitu vingine tena si za kawaida, wataka kutoka kwa sababu uko katika kheri na neema. Lakini Yathrib ilikuwa na pollution, environment sio safi. Lakini angalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoingia ndani ya Madina, kabla haijapewa jina la Madina, Alitengeneza mitaro kuondosha uchafu wote, kukasafishwa, kukawa kuzuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mbali ya kuwa mtu akiingia Madina atakuwa mgonjwa, na miongoni mwa sera wanasema babake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika maradhi yalomuua ni pollution of Yathrib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipomuoa Sayyidatina Amina, akatoka kenda zake kutoa mkono kwa kina Amina, na ni njia hiyo hiyo akapata ile environment, akawa mgonjwa na mwisho akafa. Kwa hivyo miezi 6, miezi 2, Sayyidina Abdullah babake Mtume Muhammad kisha ondoka duniani. Mtume anazaliwa ni yatima, na sababu ilikuwa ni nini? Kwa hivyo Mtume anakuja na solution, sio tu wa babake, anakuja na solution of the community yote isipatikane na maradhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile sehemu ikabadilika ikaitwa jina la Taiba. Taiba ni mahala pazuri penye harufu nzuri, bali Mwenyezi Mungu akatia baraka ile ardhi ya Taiba ikawa ni dawa, kwa sababu Mtume ametoa maradhi, Mwenyezi Mungu akatia mahala pale pakakuwa ni baraka. Wengine wakiwa na ugonjwa fulani ikawa mchanga wa Taiba ni dawa. Waona kazi anayoifanya kama leader, kama kiongozi, kuwa the solution si babangu amekufa na wengine. Solution kuna watoto watakuja. Solution tunao watu, na ndio vision yetu, ni amali yetu, it's our hope. Na dini hii inatakikana ifike mahali, si ishie hapa. Kwa hivyo ana solution mwenyewe. Environment inabadilika, ni Taiba ila Madinati Rasulillah, the city of the Prophet Muhammad alayhi salatu wasallam.
Sallallahu
Sote tunafahamu tukisema city, Tororo leo haifanani na Kampala, Nakuru leo haifanani na Nairobi, na Nairobi leo haifanani na New York. City zinakuwa zikitofautiana. Kwa hivyo sehemu ilikuwa ni Yathrib, Mtume mwenyewe ana practice yeye mwenyewe na masahaba na youth na community, ile sehemu ikabadilika ikawa ni Taiba, Madinatu Rasulillah.
sallallahu sallallahu
Mtume anafanya sensa ya haraka. Sensa, unajua sensa? Unajua sensa? Sensa, kufanya sensa haraka, Waislamu ni wangapi? Hatushughuliki na idadi peke yake. Waangalie matajiri ni wangapi, maskini ni wangapi, wanawake ni wangapi, walemavu ni wangapi, wahakadha. Alafu tuangalie power ya economy iko kwetu ama iko kwa watu wengine. Sensa yafanywa haraka. Idadi ya Waislamu ni 70 to 80% Madina. Walipokuwa wako Maka, idadi yao ilikuwa ni 10 to 15%. Wanaingia ndani ya Madina, population of Muslim ndani ya Madina 70 to 80%. Ni namba kubwa ama si namba kubwa? Na ile town ilikuwa ni Yathrib, imebadilika, imekuwa ni Taiba, ni Madinati Rasulillah, the city of the Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni pancha ama si pancha? Lakini hata ikiwa una city, unaishi katika mazingira mazuri masafi, kuna kitu tunasema the power of the economy. The power of the economy. The one who owns the economy will control you however. Ambaye kwamba amemiliki hii economy mikononi mwake. Last year tulizungumza masala haya kwa urefu, lakini wewe uwe na nyumba nzuri, uwe na gari nzuri, lakini hakuna intaji ya aina yoyote unayo, hakuna production ya aina yoyote wewe una produce, you will be always a slave. Utaonekana kwa sura mashallah ni mutaqaddim, lakini petroli ya nani? Gari ni ya nani? Viatu mva nani? Kanzu ni ya nani? Wakisema leo hatukupi petroli, hatutakupea tena gari, hatutakuvisha nguo, how will you live? Pamoja na pesa zako pengine, because economy imemilikiwa na mtu, sio wewe. Kwa hivyo Mtume akipiga hesabu ya sensa ya matujar businessmen, ikapatikana businessmen au economy haiko chini ya mikono ya Waislamu.
sallallahu
Population ni kubwa, idadi ni kubwa, lakini economy iko chini ya mtu ambaye kwamba si Muislamu. Tena sio kuwa tu si Muislamu, ni adui wa Kiislamu, anapiga vita Uislamu, anataka kuiangusha. Na ndio hapa Mtume Muhammad akaja na solution nyingine.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naizungumzia jasadul umma.
Akasema haya, soko kubwa ni gani hapa? Ikaelezwa soko fulani ndio biggest market here, watu wote lazima waende wakanunue mahala fulani. System yao ni ipi? Ni system ya riba, ni system ya rushwa, toa kitu kidogo, ni system ya mwenye nguvu nipishe, ni system wa hakadha. Mtume akasema nitatengeneza soko ya Waislamu. Sashawatengenezea msikiti, si ashawatengenezea environment. Akaenda akawatengenezea soko, akawaambia hadha suqukum, 70 to 80% watafanya biashara yao hapa. So from today hakuna kwenda kule tena, ni haramu Muislamu kufanya biashara ambayo kwamba ina riba wa hakadha. Biashara yenu ni hapa kuanzia leo. Kwa hivyo njooni mfanye biashara yenu hapa, nimewatengenezea mahali ambapo kwamba ni sokul muslimin, njooni mfanye biashara hapa, hakuna riba, hakuna rushwa, kwa mizani anayoitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Another question, lakini umetupa soko, lakini tunauza nini? Lazima tutakwenda kwao kwenda kununua. Mtume akatoa masahaba, miongoni mwao ni Sayyidina Abubakar. Nimefurahi ndugu yangu Imamu amesema anajulikana kwa jina la Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Jazakallahu khair. Hizi ni moja katika sifa tutakana tujigambe nazo. Ndio masahaba wetu, ndio mabwana wetu. Wakatolewa akiwemo Sayyidina Abubakar As-Siddiq, waende nchi ya nje wakatafute mali ili waje wafanye biashara ndani ya soko ya Kiislamu kwa mizani ya Uislamu. Within 2 years. Within 2 years ameingia the first year, the second year, Mtume population ni 90% na uchumi uko chini ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu
Something ambapo kwamba ukija kuiangalia tukisema economist, hakuna powerful economist zaidi ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasallam.
sallallahu
Within 2 years tayari ashaweza kupata population ni kubwa na ameweza kucontrol the power of the economy within 2 years. Ukapatikana baitu mali muslimin. Kama kuna maskini aende katika baitu mali muslimin apate haki yake, ikafanya kazi kwa namna mnavyofanya, ikatembea hiyo kazi, masahaba wakachukua hiyo legacy na mirathi Sayyidina Rasulillah. Uislamu haukubaki Madina, Uislamu ukaingia ndani ya qara al-Ifriqiya, the continent of Africa. Na continent of Africa Uislamu umeingia mapema, especially East Africa umeingia mapema kabla hata Madina. Hili ni jambo tunataka tujivunie sana. Uislamu umeingia katika continent of Africa, especially East Africa mapema zaidi ya hata Madina. Lakini tusijifakhiri tuna na namba, tujifakhiri pia na intaji. Okay, tumepata Uislamu mapema, uona vitu hivi, tunafanya nini? Tumeleta natija gani? Umeelewa? Kwa hivyo wakapelekwa hawa mabana, na baada ya muda Mtume Muhammad ameweza kucontrol Uislamu, ukaingia katika the continent of Africa, ukaingia katika continent of Asia, bali ukaingia hata katika Europe na ulimwengu mzima. Na ni haya Mtume aliyazungumza akisema, la yutimmanna Allahu amra hadha din, Mwenyezi Mungu atatimiza dini hii, itaingia katika kila nyumba, kila kabila.
sallallahu alaihi wa alihi.
Kwa wale wakiriwind pengine 50 years, 70 years Uganda, utakuja kuona kuna familia ilikuwa yajulikana hakuna hata Muislamu. Leo nitajie familia moja katika Uganda hakuna Muislamu. Nitajie kabila zote wameingia, hata kama kuna hawa Waislamu hawa si Waislamu, lakini kumeingia. Ni maneno Mtume aliyazungumza, utaingia katika kila kabila, bali kuna makabila mengine katika ajabu ya maneno ya Bwana Muhammad, kuna kabila lingine ajabu wakitaja wanajulikana kwa Waislamu. Kuna kabila fulani tukilitaja tap, ukishasema tayari wao wanajulikana ni Waislamu 100%. Mfano Msomali, ukisema Msomali tu automatic katika kichwa chako ni Waislamu majority. Ukipata pengine mmoja wawili watatu wanaonunuliwa na pesa mbili tatu kwisha. Na kuna makabila nyinyi mwayajua zaidi hapa ndani ya Uganda, ukitaja khalas, wewe wajua hawa ni nani?
Ni Waislamu katika daraja hii, tofauti na wale waliodhania kuwa Uislamu ni Uarabu. Uislamu pengine ni bara la Arabuni peke yake, mpaka mtu pengine awe na sura nyeupe au kadha wa kadha, la. Lakini umma alislamia kama anavyozungumza Bwana Muhammad ikawa sio ya fard au sio ya kabila muayyana, ni kafatan linnasi, kafatan kwa watu wote. Uislamu ukaingia. Mahala penye nataka kurakiz zaidi ni vipi Uislamu uliweza kuingia katika hizi continent zote na zikaweza kuproduce. Production yao ni fantastic, bali ni successful. Tukianza kwanza na Khilafatu Rashida, baada ya Bwana Muhammad kuna al-Khulafa Rashidun, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Hawa wakakonka baadhi ya manchi na mataifa mbalimbali, dola kadhaa zikawa ziko chini ya Uislamu, ikiwemo Masri, ikiwemo pande za Syria. Hizi sehemu zikawa zinajulikana ziko chini ya dola ya nini? Ya Kiislamu katika Khilafa Rashida. Haikuishia hapo. Ukiangalia Khilafa al-Abbasiyya, Khilafa al-Umawiyya, hali kadhalika zikakonka baadhi za nchi kwa system nzuri. Ikaja Khilafa al-Abbasiyya na khilafa kwa kwamba tujifakhiri nayo na iliyokuwa karibu na sisi ni al-Khilafa al-Uthmaniyya, Ottoman Empire. Ottoman Empire, ahibati fillah, hawakutawala miaka mbili, mitatu, minne, la, over 600 years the Ottoman Empire. Na hii ilikuwa ni ishara ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anazungumzia Uislamu kuingia ulimwengu mzima. Anasema la tuftahanna al-Qistantiniya fala ni'ma al-amiru amiruha wala ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh. Waislamu watakonka al-Qistantiniya. Qistantiniya ni sehemu inaitwa Istanbul, Uturuki. Istanbul ni jina la Kituruki, lina maana Islam City. Ndani ya Europe kunapatikana town inajulikana kwa jina la Islamic City, city ya Kiislamu. Mtume anasema itafunguliwa, yule atakayefungua ni jemedari au kamanda wa kisawasawa, na wafuasi wake watakuwa ni makamanda wa kisawasawa. Hawa bila shaka watakuwa ni watu wa peponi. La tuftahanna al-Qistantiniya fala ni'ma al-amiru amiruha wala ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh. Khilafatu al-Uthmaniya ikatawala ulimwengu mzima. Hatuzungumzi Uturuki, tunazungumza ulimwengu mzima. Leo tukimsikiza British alokuja kwetu na baadhi ya sehemu, alijisifu akisema nahnu al-imraturiyatu allati la taghibu anha shams, we are the empire that the sun doesn't set. 50 years. Kwa sababu kuna mahali yeye yuko jua likizama, kuna mahali jua la chomoza. Kwa hivyo anasema mimi kwangu ni kama Mtume alivyozungumza, taraknakum fi mahajjati albayda lailuha kanahariha. Katika empire ya British tuko katika mwangaza, jua hili lazama kule kwetu pia kuna nini, kuna chomoza. Tuzungumzie British system ama empire ya British waliozunguka hapa, pengine hawakumaliza hata miaka 100. The Ottoman Empire wametawala not less than 600 years au 700 years, karne 7. Na wakati huo ndio Muisraeli hakuweza kupata nafasi ya kuweza kukaa mahali anapokaa akadai ni mahala kwake. Katika proposal walikuwa na propose hata Uganda, kama mnakumbuka historia, walikuwa na wana request wapewe Uganda na Quds na sehemu zingine, kama mnafahamu historia. Lakini katika Ottoman Empire ambao ni takriban miaka 100 tu imekuja kuanguka, au miaka 100 na kitu kuja kuanguka, ilikuwa ina power. Walikuwa kidogo wana matata kiasi fulani, lakini ukubwa wa Ottoman Empire walikuwa ni katika Khilafa Rashida, walikuwa wanafanya kazi nzuri. But why are we talking this? Utakuja kuona walikuwa na intaj, they were producers, they were not only just consumers, la, they were producers. Idadi yao ni kubwa ndio, lakini at the same time walikuwa ni producers.
Ukiangalia katika elimu wanategemewa, ukiangalia katika masala ya universities wanategemewa. Best school ni zao, best medicine sijui medical ni zao, best centers ni zao, kila kitu kizungumza katika martaba ya imtiaz ni yao. Kwa hivyo wewe fikiria utakavyofikiria, definitely you will have to go back to the Muslim empire. Hii ndio tunazungumza power. Angalia Mwenyezi Mungu anamwambia nini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anambia idha jaa nasrullahi wal fath. Bismillahir Rahmanir Rahim, itakapokuja nusra, ushindi wa Mwenyezi Mungu na fathi, konka ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ni bishara Mtume anaeleza.
Sallallahu alaihi.
Atakapoikonka Maka, Mtume atarudi zake Maka, si amefukuzwa leo, lakini atarudi muazzazan mukarrama. Kisha kabila ambayo kwamba ilikuwa haionekani kama wanaweza kuingia katika Uislamu, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ajigambe awe na kibri, alhamdulillah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tukiona picha hii tunatakikana tuwe wanyenyekevu kwa Mungu, tutende subhanallah walhamdulillah wanastaghfirullah, ili tuzidi kuwa karibu na nani?
Allah
Na Mola jalla jalalu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia idadi, lakini kuna hadithi moja Bwana Muhammad anazungumzia vile vile idadi, lakini kwa sampuli nyingine tofauti, na ndiyo hadithi hii nataka kushare na nyinyi siku ya leo.
sallallahu
Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, yushiku an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha.
sallallahu
Hapa naomba munisikize kwa makini sana, kuna vitu tutavichambua na sote tufikirie. Tumesema power, Mtume ameingia ndani ya Madina, ametengeneza environment, mahali palikuwa pana pollution pakawa mashallah ni taiba, ukabadilika ikawa ni city, wakapata the power of the economy, wakatawala ulimwengu mzima.
sallallahu
Matajiri ni nani? Waislamu. Wacha kwa mfano wa sasa tunaujua petroli, lakini hapa tunazungumza matajiri, the leaders and the controllers of the universe ni Muslim, ndio wana control. Wakisema leo shilingi ipande ni wao, wanasema shilingi ishuke ni wao. They own everything, wana power. Hebu fikiria katika power kama hii, kukaonekana kuna nafasi ya kuja kuwavamia mara moja, kuna mtu atachelewa? Mfano, empire iliyokuwa inajulikana ni powerful, lakini wana lack of the petrol. Mfano, hawana petrol. So tutakuwa tunaweza, kwa sababu tuna World Bank, tunashukisha shilingi, tunaipandisha tunavyotaka hivi, lakini tukikatiwa mifereji ya petroli bado hatutaweza kucontrol. Kwa hivyo sisi tuwateke hawa tuweze kuwa control. Kwa hivyo leo utakuja kuona hata mahala panatoka petroli, wenyeji hawajui kusafisha petroli mpaka wao ndo waje. Kwa hivyo zachukuliwa zapelekwa katika port, wanasafisha, kisha wanakuja kuwauzia nyinyi. So they own in one side, wana own ile petrol. Why are they doing this? Where are we? Why we are not waking up? Petroli ni yetu, gold ni yetu, lakini yeye aende akasafishe, alafu aje aniuzie mimi kitu changu mwenyewe. Na sisi tukawa very stupid lil asaf. Nikikwambia haya maji, chupa hii imetengenezwa Uganda, no, it's not nice. Lakini chupa hii imetengenezwa China, America, oh fantastic. Kwa hivyo huyu Mwafrika anatufanya sisi stupid. Anatengeneza kisha anaweka nyuma chapa made in China, America, oh yes, nani yako. Kwa hivyo hatutambui sisi intaji zetu, hatutambui kazi na power tuliokuwa nayo. Sijui mnanielewa? Kwa hivyo Mtume anasema yushiku an tadaa alaykumul umma. Ameketi na masahaba wameona powerful waliokuwa nayo, super powers of the world, wakionekana mahali rajulun biumma, mtu mmoja akionekana tu katika masahaba wa Mtume Muhammad au wafuasi wa Mtume Muhammad, wanamuona kama nation, not like si mtu mmoja, like a nation.
Is a producer. Huyu bwana ana intaji, yuwafanya, twanywa maji yake, twala chakula chake, tuendesha gari kutoka katika faktori yake. Rajulun bi umma. Mtume anaambia yushiku iqtaraba zaman, imekaribia wakati mtakuja kuvamiwa. Mtavamiwa na nani? Na nations watakuja kuwavamia. Yushiku an tadaa alaikum al-umam kama tadaa al-akalatu ala qasa'atiha. Mtume anatueleza mfano, ni kama mfano mtu ameweka chakula na karamu cha bure. Leo tukaweka chakula ya bure hapa, alafu tukafungua milango tukasema free meal au free lunch, tutaweza kucontrol hapa? Hata maaskari watakaokuwa hapo pengine wataumizwa wote, kwa sababu wengi wanahitajia kula. Lakini leo utakuja kuona harusini, ili tuweze kucontrol ceremony zetu, unakuwa invited, unatumiwa message au pengine unatumia mpaka kadi, so that ukija katika mlango unakwenda kwa nani, wewe ni mgeni wa nani, ndio niweze kucontrol. Lakini ikiwa ni majani, chakula cha bure, I will not control, I can't control. Kwa hivyo Mtume anatuambia tutavamiwa kama vile watu wanaovamia chakula cha bure, kama tadaa al-akalatu ala qasa'atiha, kama vile watu wanavyoshindana na kupigania chakula katika sinia. Hii ina maana instead ya kuwa sisi tulikuwa ni producers, we were very powerful people, hiyo sifa itafanya nini? Itaondoka, kutapatikana dhaifu, kutapatikana udhaifu, weakness. Kisha watu wata grab the chances through this weakness, watatumia hii weakness tuliokuwa nayo ili wajaribu kupenya. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, awa min qillatin nahnu yawmaidhin, sisi kuja kuvamiwa na mataifa, kuja kunyang'anywa rasilimali zetu na turathi zetu na mali yetu, ina maana tutakuwa wachache? Kwa sababu wao wamefahamu watu wakiwa wachache ndio hawana nguvu. Mtume akasema la, antum yawmaidhin kathirun, nyinyi hamtakuwa wachache tena, namba itakuwa ikiincrease. Nyinyi siku hiyo mtakuwa ni wengi sana. Vipi ya Rasulullah, tuwe wengi alafu tuvamiwe? Akasema walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa ni wengi lakini ni kama vile uchafu wa baharini unavyotolewa nje na mawimbi ya bahari. Leo utakuja kuona katika bahari, nyinyi tuko na mto hapa, sio? Uchafu unaoingia katika mto haukai katika mto, utakuja kuona nje ya mto. Hata mili, hata samaki akifa ndani ya mto, utakuja kuona samaki haiwezi tena, inatoa samaki inaiweka nje. Kwa hivyo anashindwa kujicontrol. Au kwa lugha ya leo, povu za sabuni. Leo unachukua sabuni unaweka povu na povu imejaa hapa, lakini upepo unapeleka. Kwa hivyo ukubwa ni wa nini? Ndio maana ghuthau ka ghuthai asili, mtakuwa ni wengi, lakini mtakuwa ni kama povu ya sabuni, mtakuwa mnafanya hivi, hamna lolote. Masahaba wakauliza sababu ni nini? Kwa sababu sisi tunavyofahamu, sisi we are very strong, kitakachosababisha hili jambo ni nini? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala yakdhifanna Allahu fi qulubi wala yanzi'anna Allahu min qulubi aduwikum almahaba, atatoa Mwenyezi Mungu katika nyoyo za maadui wenu utisho. Hili ndilo jambo mwatakana mulielewe vizuri sana. Muislamu katika ile sifa Mwenyezi Mungu alompa, ana kitu kinaitwa haiba. Yeye tunasema shakhsia, kwa mfano personality, appearance yake tu, huyu si mtu wa kumchezea, hajazungumza kitu, lakini akiingia tu msikitini, no, this man is intelligent. Macho yako tayari ishakupa huyu bwana ni intelligent. Hivi ndivyo Waislamu walivyokuweko, na ilikuwa wanachukua maana haya kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa katika huu umma, na wengine walikuwa wanaingia na uoga kabla ya miaka mitatu minne kabla Mtume kuja, tayari ile mahaba Na utisho ulikuwa uko katika nyoyo zao kabla mtume hajaja, na wale wafuasi wa mtume wakapata nawa sampuli fulani kutokamana na sifa za Bwana Muhammad, ndio ikawa na utisho kwa sababu ya intaj. They are not useless people, they are hard working people, they are producers, wanategemewa katika kila kitu. Kwa hivyo mtume anasema wala yunzi'anna Allahu min qulubi au min suduri aduwikum almahaba, kutatolewa katika vifua vyao utisho. Ina maana leo Muislamu hata wasimame 500 waliokuwa ni maadui wetu hawatoshtuka tena. Na tatizo lingine mbaya zaidi, Mtume anasema wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, wale wametolewa haiba hawatuogopi tena. Na Mungu, Mtume anasema itatiwa katika nyoyo zetu udhaifu, awil wahn. Wahn bi maana adhaf, kutapatikana udhaifu ndani yetu sisi. Masahaba wakauliza, wama alwahn ya Rasulullah, huo udhaifu unasababishwa na nini? Akasema hubu dunya wa karahiyati lmaut. Hubu dunya wa karahiyati lmaut. Ma maana hubu dunya? Hubu dunya, leo sisi tuna practice riba kwa sababu ya dunia. Umepewa post kama Muslim leader, mfano ni kadhi, hawezi kufungisha ndoa mpaka unipe kitu kidogo. Watu wanazini. If you not give me something, scratch my back, I scratch yours too. Imam, qadhi, Muslim, ism min asma'i lislam. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya adunia, hubu dunia wa karahiyati lmaut. Sahaba mmoja huyu katika kufahamu maneno haya ametumwa na Bwana Mtume Muhammad Khaibar. Khaibar ni moja katika town ama cities alizikonka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, na Khaibar ilikuwa imeongozwa na Mayahudi na walikuwa ni maadui wa Kiislamu. Mtume akaambia, msifanye wasiwasi, tumeikonka ni yetu, lakini lazima tuende katika condition fulani. Wakaandikiana mkataba, na miongoni mwa mkataba ni kuwa production yoyote ya ardhi ya Waislamu lazima mtoe taksi, kharaji, mtoe ushuru. Ushuru huo utakwenda kwa banki kuu ya Kiislamu, Baitul Mali Muslimin, itawafaa Waislamu kwa sababu nyinyi mnapata faida katika ardhi ya Waislamu. Kwa hivyo mtapata percentage fulani lazima ikwende katika Baitul Mal lilmuslimin. Kwa hivyo anaitumwa katika masahaba, jina lake limetoka moja, anakuja wale mabwana wakataka kumharibu akili katika hobi dunia. Wale wenye kumiliki ufalme wakamwita katika ofisi, wakampa dhahabu katika mapambo ya wake zao, dhahabu nyingi. Akamwambia, ya fulani hadha lak, katika sahaba wa nani? Wa Mtume Muhammad alayhi salatu, lakini kwa sharti hii mambo ya kuja kuchukua kodi katika shamba ya Mtume Muhammad na Waislamu, fanya hafifu. Tumekubaliana pengine 10%, take 2%, hizi zingine zako, hatajua. Yule bwana akazungumza maneno haya, sikiliza vizuri, principle kubwa sana. Akasema, ya maashara alyahudi, nyinyi Mayahudi, wallahi antum abghadhu khalqi llahi ilayhi, nyinyi ni watu ninawachukia sana katika moyo, siwapendi kabisa. Katika watu ambao kwamba siwapendi katika ulimwengu, nyinyi Mayahudi namba 1. Walakin, lakini pamoja ya kuwa siwapendi, haina maana nitawadhulumu, haina maana nitawadhulumu, niwanyang'anye haki yenu tu kwa sababu mimi sikupendi. La, na hichi mlichoniletea dhahabu na nini, inna hadha au hadhihi rushwa, hii ni rushwa. Mnaita nini? Bribe ama mnaita nini? Bribe. Hii ni rushwa. Wa innaha suhtun, huu ni uchafu sisi kwa Waislamu. Wa inna la naakuluha, sisi hatukuli uchafu. Hadhulumu kwa kuwa anakuchukia, wala hatakula hongo. Nasema toa kitu kidogo. Ima wewe ni Muislamu, umepewa kazi ya polisi, traffic, sikule rushwa.
Wewe ni Muislamu, umepewa kazi ya management katika banki fulani, usikule rushwa. Innaha suhtu, ni uchafu. Wa inna la naakuluha, na sisi hatuli uchafu kama huu. Hawa Mayahudi walisema hivi, bihadha qamat as-samawati wal ard. Msimamo huu ndio mbingu imeweza kukaa mahali ilipokaa na ardhi imeweza kukaa mahali palipokaa. Ina maana Muislamu anapochafuka kwisha. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni hubu dunia. Sisi tunavunja umoja wetu kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya ulimwengu. Tunavunja undugu wetu kwa sababu ya ulimwengu. Tunavunja kila kitu chetu kwa sababu nipate nafasi ya kuweza kuendelea katika ulimwengu, na ndio hiyo hubu dunia wa karahiyatil maut. Tumesahau kama tunakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, kwa hakika ni mengi ya kuzungumzwa katika kadhia kama hii, lakini mtoto wenu, ndugu yenu, nimependa kushiriki katika hili na nimechukua wakati mkubwa bila shaka, na ninaomba radhi inshallah taala ikiwa niliyozungumza yako sawa. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie kupitia sisi tuliokuwa hapa ndio we will be coming with the solution of our community, ili kuweza kurudisha mwili wa Kiislamu kama vile ulivyosifiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.